Nakuja kwa Mary Biketi na boyfriend wake wa 71 years, Wycliffe Ambetsa Oparanya. Wewe ukapatiwa kiti ya kudai madeni zizi za cooperative, zizi za Equity, zizi za Hustler Fund. Kumbe hizo madeni zenye unakopa una nini, unadai, unachukua pesa unapatia Mary Biketi aende anunue ma always zake. Then huyu msichana hana heshima, 18 years anakuja hapa kutuambia ati Wakenya sisi ni maskini, sisi ni maskini, tumekosa kulipa deni ya Hustler Fund. Na ukiangalia yeye mwenyewe huyu boyfriend wake Wycliffe Ambetsa Oparanya pia yako na Hustler Fund, alikataa kulipa na ni ya 500. Juzi tumeona anadaiwa 56 million. Juu wewe pesa zenye tunalipa watu wanakopa Hustler Fund wanalipa, ndio pesa zenye unapatiwa unaenda unanunua ma always, unanunua sijui masuari, unanunua sijui nini. Huyu msichana anaongea vibaya. Mary Biketi, wacha nikwambie, Oparanya ni we ni mjukuu wa Oparanya. Na Oparanya mimi najua vizuri pia amepita menopause. Hana zile nguvu za kudili na huyu msichana. Huyu ni kukula pesa, anakula pesa. Sasa wewe ung'arishwe, uvae vizuri, ung'are, then unakuja kutusi Wakenya. Na unang'ara na pesa za Hustler Fund. Yaani mtu anang'ara na pesa za Hustler Fund, ananunua nazo makeup, si ma always, sijui si nini, akienda kufanyiwa massage ni pesa za Hustler Fund. Then anakuja kutusi Wakenya ati walikopa Mary Biketi, mimi nilipatiwa hapa 100 bob, wakakata 5 bob, wakaniwachia 95. Silipi. Kama ulikuwa unafikiria always inanunuanga na hiyo 95, ngojea. Niko na hiyo deni ika hapa, si ati uongo. Niko na hiyo ika hapa. We ni mtu ungekutafuta kijana mwenye ungeoleka kwake, ungesumbua ndoa ya mtu ati ukuje uanze kutusi Wakenya. Kwanza wewe naweza kuita tu, mimi naweza kuita kama wale malaya wako hapa Koinange. Wanajiuza. Sasa unajiuza kwa Oparanya. Ni muda gani Oparanya atakuwa anadai Hustler Fund akununulie ma makeup, na hizo ma makeup atakununulia, na wewe unaenda kujiuza Koinange, then unatusi Wakenya. Kwani Ruto akisema mavijana 50 million kwao, si ilikuwa ni hiyo pesa? So kijana akichukua hiyo pesa atumie na hana kazi, makosa iko wapi? Hiyo ni pesa yake. Unapata maskari wanashika, anaingia ndani, anaambiwa na polisi, anakaziwa 2000. Hiyo ni pesa yake. Akichukua Hustler Fund, hiyo ni pesa yake. Hata Oparanya mwenyewe alituambia tusilipe na akapatiwa hiyo kazi. Naye kupatiwa hiyo kazi, na yeye ndio huyo akakuja akachukua Mary Biketi akaanza kumnunulia ma makeup. Sasa sisi saa hii mavijana wazee wenye mlikopa Hustler Fund, nyinyi unarembesha, kama wewe ni mzee unarembesha mtoto wako ama mjukuu wako Mary Biketi. Na wewe kama ni kijana, Mary Biketi ni girlfriend kama ni wako. So hizo pesa usirudishe, patiwa kula. Uitwe maskini umekosa kulipa, lakini ni pesa zako. Hakuna venye Oparanya anaweza patiwa hiyo section. Wakikuyu walipatiwa, lakini wakajenga huko kwao. Enda Kakamega, hakuna kitu yenye Oparanya amenini kuua watu huko. Kazi yake ni girlfriend, anakuja anatumika na girlfriend, atakuja kwa anaambia girlfriend akuja atutusi. Ati side chick, side chick vitu gani? Ni vile umechukua skeleton ukaweka kwa shamba ifukuze ndege. Ni the same same Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mary Biketi.
Ruto akachukua maskeleton akaweka kwa shamba. Daini pesa nazo zinachukua zinafanya ujinga zao. So mimi naambia Mary Kate, waje tukwambie wewe ni Mkenya. Sasa hivi unataja jina Mkenya ni maskini, pia wewe ni maskini. Umeenda kujifurahia na pesa zenye zinadaiwa. Alafu ikifika mahali mnaanza kutusomea ati Hustler Fund Wakenya wenye hawajalipa ni pesa fulani, ati bilioni fulani. Kwani hiyo pesa bilioni fulani ilikuwa ni lazima tulipe? Silipi. Silipi. Mary Kate, kama ulikuwa unataka kujibodoa, sahau na pesa yangu. Kule ya wajinga. Oparanya dai wajinga wampatie. Na unajua wengi wenye wanakuja wanalipa hii pesa, ukipata wengi wenye wanakopa ni watu wenye wako kwa serikali, wakina Sudi, wakina Sakaja, William Samoei Ruto tena pia anakuja anaichukua. Unakuja napata wakina Raila Amolo Odinga walishaikopa. So hiyo pesa inakuja nayo Oparanya anasema wacha nipatie girlfriend. Tutoke twende Dubai, tutoke sijui twende wapi. Mimi nilikuwa naheshimu Raila, nilikuwa naheshimu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Lakini huyu msichana kitu ameongea kumaanisha ulimwambia. So mimi naambia vijana, nikimrudia, naambia vijana msijaribu kopa hiyo deni, tumia shughuli zako. Chukua kama nakupatia 1000, nunua mayai grade 2, enda anza kuuza, pika ukiuza, chemsha ukiuza. Na usilipe, wewe uza na usilipe, hiyo ni pesa yako. Tuone Mary Kate atajibotoa na nini? Sasa mtu amechukua wewe atipanya mzee na mtu mwenye bado ako na hormone, wanakuja wanakutana, wanataka kulecture wa Kenya. Mimi naambia Mary Kate, wewe ni mjinga. Tafuta bwana uoleke. Sasa Oparanya akikufa utakuwa umepata mwingine. Na sasa tutapata mwingine, uko na mwingine. Oparanya amekuwa na bibi akamfukuza, akaoa wa pili. Sasa imekuja na nini? Na side chick. Juzi nimeona huko nini? Ayubu Sabula analalamika amechukua mwanamke wa mtu wa 75 years. Then Mary Kate anakuja kutulecture hapa sisi wa Kenya. Na hata hawajui. Wewe kama unataka kujibotoa, jibotoe na hiyo Hustler Fund, lakini silipi. Asanteni.